Utafiti wa DHS MIS wa mwaka 2022 ni wa saba katika mfululizo wa tafiti za kitaifa za kidemografia na afya zilizowahi kufanyika nchini Tanzania tangu mwaka 1991-92. Kwa upande wa taarifa za viashiria vya malaria, utafiti huu ni wa tano tangu mwaka 2007-2008.
Utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria wa mwaka 2022 ulitekelezwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar. Lakini ifahamike kwamba ni utafiti wa serikali. Ofisi za takwimu zina jukumu la kuhakikisha upatikanaji wa takwimu. Kwa hiyo serikali inapoelekeza kupatikana kwa takwimu rasmi kwa ajili ya kupata viashiria vya jambo lolote lile, basi ofisi hizi mbili ndo wanakuwa watekelezaji. Utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria mwaka 2022 ni wa saba kufanyika hapa nchini. Kwa mara ya kwanza, kama tutakumbuka, ulifanyika mwaka 1991, ndio tulifanya DHS ya kwanza katika historia ya nchi yetu, na kufuatiwa na tafiti nyingine miaka ya 1996, ukafuata 99, ukaja 2004, 2005, 2010, alafu 2015, 16 na wasasa wa mwaka 2022. Malengo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria mwaka 2022 yalikuwa ni kuangalia taarifa za sasa za viashiria vya afya ya uzazi na mtoto na malaria, kama vile taarifa zinazohusu watu wanaishi kwenye nyumba za namna gani, zimeezekwaje, zina sakafu ya namna gani, kuta ni za namna gani, nyumba zina umeme, zina maji na kadhalika, vyoo vya aina gani, hali za ndoa katika kaya zile, kiwango cha uzazi, afya na lishe, uzazi wa mpango, afya ya uzazi, upendeleo wa kuzaa. Matokeo haya naamini kila mmoja wetu amekuwa akiyasubiria. Nyinyi mlikuwa mstari wa mbele, mlisaidia kwenye uratibu kuhakikisha kazi inaendelea vizuri katika maeneo yenu ya kazi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote wa warsha hii kutoka mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Kagera, Mara na Geita.
Kama tunavyofahamu kuwa afya ya uzazi na mtoto ni viashiria muhimu vinavyoonyesha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, kwani vinaainishwa na utoaji wa huduma za afya ili kufikia malengo ya afya bora kitaifa, kikanda na kimataifa. Ni katika kuzingatia hilo ndiyo maana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na zile zilizotangulia huko nyuma zimeonyesha nia ya dhati kabisa katika kushughulikia swala la afya ya uzazi na mtoto kwa kuboresha miundombinu ya afya pamoja na huduma mbalimbali za afya, na ikiwa ni mojawapo ya vipaumbele vya ajenda ya maendeleo. Eneo hili la huduma ya mama na mtoto ndio msingi wa utoaji wa huduma za afya nchini. Eneo hili likiboreka, matatizo makubwa na changamoto nyingi za sekta ya afya zinakuwa zimepatiwa ufumbuzi, hususani kuhusiana na swala la afya ya uzazi na mtoto. Hata hivyo, kwa leo nitataja changamoto mbili. Changamoto ya kwanza kabisa ni kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi kwa kuboresha huduma kwa kina mama wajawazito na huduma nyingine za afya. Mimi ndugu zangu, kwenye eneo hili huwa naumia mara mbili ninapoona mama amepoteza maisha kutokana na uzazi. Tendo la uzazi ni tendo la heri, tendo jema, tendo la furaha. Sasa likitokea alafu mtu anapoteza maisha, ndugu mkurugenzi na ndugu washiriki, kwa kweli inaumiza sana. Kwa hiyo ni moja eneo muhimu sana ambalo tunatakiwa tuifanyie kazi kupunguza au kuondoa kabisa vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Eneo la pili ni kupunguza vifo vya watoto wadogo katika umri mchanga, wakiwemo maeneo ya mijini na vijijini, ili kuhakikisha kuwa watoto wengi hawapotezi maisha utotoni. Na kwa hiyo ni eneo moja ambalo ni nyeti kabisa na imekuwa changamoto kubwa. Taarifa hizi zitasaidia Wizara ya Afya, watunga sera, Waratibu wa miradi na wadau wengine katika kufuatilia na kutathmini mipango na miradi iliyopo na kujua miradi ipi itekelezwe wapi au ipi ambayo bado ina changamoto au ipi ambayo inabidi tujipange upya na kuainisha mikakati mipya kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali ambazo tumezipata kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi takwimu ambazo leo zinatolewa hapa zitawasaidia sana kule mnapofanya mipango yenu mbalimbali ya kwenye bajeti, kuweka mipango yetu wapi tuongeze nguvu kwenye maeneo ambayo hatukufanya vizuri. Matokeo yanaonyesha kuwa tumefanya vizuri katika kuhakikisha kwamba wajawazito wanahudhuria kliniki, ambapo 91% ya wakina mama wanapofikia wakati kujifungua, 91% ya wakina mama wanahudhuria kliniki. Kwa hiyo takwimu zetu kwenye kanda ya Ziwa tumefanya vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pia bado hawa kina mama wanapofikia wakati kujifungua, baadhi yao hawaendi kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo kuna 22% ya wakina mama ambao wanajifungulia majumbani. Hali hii imepelekea kuendelea kuwepo kwa vifo vya watoto chini ya miaka 5. Hata hivyo, hali hii si nzuri sana katika kanda yetu ya Ziwa kuhusu utoaji wa chanjo za msingi kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, kwani kwa kanda yetu ya Ziwa tuna 51% tu ya watoto wanaopatiwa chanjo za msingi, kiwango ambacho kipo chini ya kiwango cha kitaifa cha 53%. Lakini pia kwenye chanjo tuko nyuma, tuko 51% na tuko chini ya kiwango cha kitaifa. Sisi sasa kanda ya Ziwa, wana kanda ya Ziwa, takwimu hizi zitusaidie sasa kwenda kuweka mipango na nguvu kubwa kwenye maeneo haya ambayo takwimu zetu sio nzuri. Nitoe rai kwa viongozi mliopo hapa katika kikao hiki kutumia haya matokeo kujitathmini pale ambapo hatufanyi vizuri, kama ile eneo la chanjo ambapo tuko chini ya kiwango cha kitaifa, na kutunga sera na mikakati kwa ajili ya kutumia ushahidi wa takwimu hizi za utafiti wa afya ya mama na mzazi na viashiria vyake vya malaria vya mwaka 2022 katika kuweka mipango mizuri ya baadaye.
Utafiti wa DHS MIS wa mwaka 2022 ni wa saba katika mfululizo wa tafiti za kitaifa za kidemografia na afya zilizowahi kufanyika nchini Tanzania tangu mwaka 1991-92. Kwa upande wa taarifa za viashiria vya malaria, utafiti huu ni wa tano tangu mwaka 2007-2008.